Hongera sana kwa mama kwa kumkataa Bill Gates na foundation yake kwa hii chanjo ambayo inawafanya wanawake wasizae miaka 8. Na nyie wanawake, msapotini mama yetu, msapotini mama yetu kwa kumkataa Bill Gates kwa hii chanjo yake ya nyie kuto kuzaa miaka 8. Ehe, kama mazuri vile. Mimi naitwa Abdi Millionaire AK MNAMBANAMBA, na hii ni ripoti ya MNAMBANAMBA. Bill and Melinda Foundation, yani Bill Gates na Melinda Foundation wamekataliwa na rais. Hongera sana kwa mama. Mama amewakataa, mama amereject, mama amekataa proposal yao ya kwamba walete chanjo au wawapatie wanawake chanjo ya kuto kuzaa miaka 8. 8. Kama bado hujawahi kusubscribe au kama bado hujawahi kuniangalia, this is your first time you watching me, bana, make sure una subscribe my channel kunisupport ili mimi niweze kuendelea kukupa hizi habari ambazo huwezi kuzipata kwenye media yoyote hapa Bongo. You're not gonna get it. Huwezi kupata report kama hii ya MNAMBANAMBA popote pale. Nakwambia nenda popote pale, search, scroll, sijui bonyeza search, huwezi kupata habari kama hii ripoti ya MNAMBANAMBA hapa Bongo. Ni mimi mwenyewe peke yangu. So kunisupport, unabonyeza hapo subscribe button na unabonyeza button ya kengele hapo ili kuweza kunisupport. Bana, Bill Gates na Melinda Foundation, Bill and Melinda Foundation wamekataliwa proposal. Proposal imerejectiwa na mama mwamba mwenyewe, rais wa Namibia, Nandi Ndaitwah amekataa proposal kutoka kwa Bill Gates, proposal ambaye ilikuwa ya kuleta majaribio chanjo, majaribio ya chanjo ya mwanamke kuto kuzaa miaka 8. Bill Gates au Melinda Foundation wamempa proposal rais wa Namibia Nandi kwamba wanataka kufanya majaribio ya chanjo ya kumpa chanjo mwanamke wa Kinamibia au wanawake wa Namibia chanjo ya kuto kuzaa miaka 8. Nandi akaicheki, akaangalia, akaona hii haiko sawa. Haiko sawa kwa watu wake, haiko sawa kwa wanawake wa Kiafrika, haiko sawa kwa kizazi kinachokuja, kizazi cha Mwafrika. Watu wanapokuja na proposal, watu wanapokuja na idea ya kukupa chanjo au kukuweka kidude ambacho wewe kitakuzuia kuzaa, wewe kama mwanamke wa Kiafrika, kitakuzuia kuzaa miaka 8. Sisi tumeumbwa binadamu tuzaliane. Hata Mungu mwenyewe anasema nendeni mkazaliane. Lakini kuna watu wanakuja na ideas ku control, birth control. You heard about, zimekuwa rumors. Nyie watu ambao mnaangalia mitandao sana, mnaangalia news, mnaangalia information, mnaangalia nini kipo duniani, mtakuwa mnajua hii mambo ya birth control. Sasa hichi ndio kilichotokea Namibia. Na kwa sasa hivi baada ya rais wa Namibia Nandi Ndaitwah kukataa kwamba Bill Gates asifanye majaribio pale kwake pale Namibia kwa wanawake wa Namibia, watu wa magharibi, mashirika ya magharibi, misaada ya kutoka Ulaya imekatwa. Sasa hivi rais wa Namibia amekatiwa misaada yote ya kibenki, misaada ya kiuchumi, misaada yote wamemkatia kwa sababu ya kukataa watu wake wasipate au wasijaribiwe ile chanjo. Afrika ndio imekuwa kama vile majaribio ya chanjo mbalimbali, dawa mbalimbali. Watu Mashirika yoyote ya Ulaya au wazungu wakipata dawa au wakitaka kujaribu dawa huwa wanakuja Afrika kutujaribu sisi wa Afrika. Nadhani Mungu ametupa sasa hivi watu ambao wanajielewa sana, maraisi, viongozi wanaojielewa, hata hao wachache, hata huyo mmoja au wawili, lakini wanatufundisha, wanatupa mwanga au wanatufungua akili na macho kwamba you know what, kumbe tuna watu ambao wanatutetea kiroho nzuri, yani wanatutetea ki 100%. Viongozi wengi sana wa Afrika wakipata mchongo kama huo hapo, kwamba watu wapate chanjo, na huwa wazungu wanachokifanya kwamba wanampa kiongozi mchongo na kumuofa hera money, kwamba kama kuna billions kadhaa basi bilioni kadhaa zinakuwa za kwako, basi tufanikishie huu mchongo uende, kwamba watu wako wakubali kuchanja. Imagine kama ingekuwa Bongo hapa, watu watapiga promo sana, wataongea sana, na machawa hao wanaweza kupewa hiyo kazi ya machawa, machawa wakabwabwaja all lot of things man. Kiongozi akachukua chake, wananchi wakapata hasara, wananchi wakapata yani damage kubwa. Mwafrika, mwanamke wa Kiafrika kuto kuzaa miaka 8 sio kitu kidogo, ni kitu ambacho cha kujitazama kweli. Kama watu hawa wana nia njema na Waafrika, kwa nini wasigundue dawa ya kuua mbu forever? Yaani waje tuna mpango kwamba mbu tusitumie neti, tusitumie sijui madawa damu, yani iwe waue kabisa, lakini wanakuja na mpango wa kuwa control Afrika wasizaliane. Tumpe pongezi sana rais wa Namibia. Kama bado wewe ulikuwa hujajua, sasa hivi sasa jua kwamba Bill Gates yule tajiri mkubwa duniani ambaye amekuwa hela zimtoshi tena, amekuwa sasa anafanya project ambazo hapa Tanzania anakujaga na mara nyingi tu, na hii Bill and Melinda Foundation ipo hapa Bongo. Sasa bana, wamekataliwa huko Namibia, pamoja na changamoto ambazo wamezipata rais wa Namibia kuzuiwa misaada, kutopewa misaada tena, lakini ameona potelea mbali, niponye watu wangu, niwaponye wanawake wa Kiafrika, kwa sababu na yeye ni mwanamke. Ingekuwa kitu cha ajabu sana, najiuliza, ingekuwa kitu cha ajabu kwamba rais kama mwanamke angelikubali hilo swala la kuwadidimiza au kuleta hiyo chanjo ya kuwafanya wanawake wenzie wasizae kwa miaka 8. Na hiyo ingekuwa sijui na implementation, na ingekuwa na madhara gani mengine ya wale hata wale wanaowaingilia wale wanawake, wanaume sisi yani. Let's just be honest, kwa sababu hii imeenda mbali sana. Watu wengine wameichukulia mbali sana, wameenda mbali sana. Kuna one of the bloggers wanasema kwamba hii ndo michongo inafanywaga na viongozi wengi sana wa Afrika, huwaga hawajali watu wao, wanachojali wenyewe tu kujinufaisha wao, basi imeisha. Mchongo anachukua mchongo, mchongo unapigwa, basi ndo kama hivyo, kama nilivyosema. So lakini imekuwa tofauti kwa rais wa Namibia, nampongeza sana, nashukuru sana mama. Tunakushukuru sana mama, umewaheshimisha, umetoa mfano wa kuwa kiongozi bora mwanamke, kuwa kiongozi bora mwanamke mwenye uchungu na watu wake. Sasa hilo nadhani kama utalihimili hilo la kukatiwa misaada, I hope God will make a way. Hiyo misaada, hata misaada kukatwa, lakini Mungu atakufanyia kitu kingine kikubwa zaidi. I think kila mtu sasa hivi anafuata ile njia ya Ibrahim Traore. Na huko tunakokwenda, I'm telling you, God, sasa hivi Mungu yuko na Waafrika. Kama bado hujasubscribe, please make sure una subscribe hii channel ya MNAMBANAMBA.
Na mimi mwenyewe hapa kuweza kusupport ili niendelee kufanya hivi vitu. Sio mbaya, ni support tu. Make sure una subscribe, na sio kazi kubwa, una subscribe na pia una share hii habari. Hii ni habari kubwa ambayo ukishare unakuwa unawaokoa watu, unawafungua macho, unawafungua masikio kwamba dunia tuliyokuwa naye hapa sasa hivi hapa, yani people are trying to destroy us black people. Some people will say, okay, mimi nataka nisizae, wanawake wengine waseme. Kuna chanjo kama hiyo ishae kutokea? Kuna kitu kama watu wanajiweka sijui vijiti, watu wanaweka sijui nini, yani watu wanameza vidonge kucontrol wasizae, lakini sio miaka 8. For 8 years. Joe, and why Africa? Kwa nini asinge kwenda kufanya majaribio labda kwa huko Marekani? Kwa nini asiende kujaribia huko Amerika ya wapi sijui huko kwa watu wengine, lakini sio kwa watu weusi? Kwa sababu wana ajenda zao. Ajenda zao ni kupunguza Waafrika wasizaliane. Hiyo ndo ajenda. If you don't know, now you know. Na sijui kwa nini wameenda Namibia. We know, tunajua kuna mengine ambayo ukiangalia na yanatupa mfano. Kwa mfano hayati Magufuli, kuna kipindi ambacho alifanya mkutano mmoja, alikuwa anaongea Mwanza, na pembeni alikuwa wakati wa utawala wake alikuwa Ummy Mwalimu, waziri wa afya. Aliyomwambia Ummy Mwalimu, sisi Wasukuma tunazaliana, tunakula, tunataka kuzaliana. Na kulikuwa na mzungu pale kakaa. Alikataa hicho kitu Magufuli. Alikataa kuhusu mambo ya kucontrol uzazi wa mpango, alikataa kabisa. Na ndio hicho kitu ambacho amekataa rais, mama yetu, amekikataa. Amekataa kwamba Bill Gates asifanye majaribio ya hiyo chanjo ya kumchanja mwanamke au kumwekea hicho kidude chao hicho kwa muda wa miaka 8 anakuwa hapati mtoto. Ebana, make sure una subscribe my channel please. Hii ni moja ya info ambayo huwezi kuipata kwenye media zozote. Please make sure una support mimi just for subscribe, also share this video. Melinda, Bill and Melinda Foundation ndo hicho kitu ambacho walikuwa wanakilenga kwa Mwafrika, kumletea madhara mwanamke wa Kiafrika, kufanya birth control, kufanya Waafrika tusizaliane, yani kumfanya mwanamke wa Kiafrika asizae miaka 8. Halafu yani kwa faida gani? Yani faida ile ya kufanya mwanamke asizae miaka 8 ni faida gani kwa wao? Au hiyo chanjo ina faida gani kwa binadamu? Just ask yourself. Wewe jitazame, halafu fikiria. Bill Gates anashutumiwa kwa mambo mbalimbali sana. Anashutumiwa katika ile swala la COVID-19, anashutumiwa kuwa kwamba yeye ndo alikuwa mmoja ya watu ambao walitengeneza huu mchongo. Anashutumiwa kwenye mambo mbalimbali. We have to say it, man. Lazima tuwape info watu wetu. I'm just gonna give you this info. Kama ulikuwa hujui basi jua. Watu walimwengu, mataifa ya magharibi hawatokaa wakatuona sisi tunazaliana. Hilo jambo linawauma sana na linawakera. Kama mnakumbuka, kuna video ziko zinatambaa mitandaoni nyingi sana zina kwamba wanataka kupunguza watu duniani. Sasa Bill Gates ndo yuko mmojawapo katika hao watu wanataka kupunguza watu duniani, yaani watu wamezidi duniani. Kwa hiyo wanataka kuwapunguza watu. Watu wanataka kupunguza watu sijui bilioni ngapi. Kwa hiyo ndio wanakuja na hiyo mipango ya magonjwa, maradhi mbalimbali, kufanya magonjwa mengine yalipuke, watu wafe, watu wapungue. Hichi ndo kilichotokea Namibia. So I'm just gonna give you kwamba nawapa watu wangu wa Tanzania ambao tunaongea Kiswahili wa East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania, Malawi, sijui Burundi, Rwanda. Nawaambia watu wangu, hawa watu sio watu wazuri. Mnaweza mkaona hivi wanakuja na mashirika, wanakuja vizuri, wakawapa hizo hela hizo ambazo mkanunua magari, mkajenga nyumba, mkawa mnaishi maisha mazuri, lakini watu wenu wakawa wanaingiwa au wakawa wanapata sumu au wakawa wanateketeza kabisa kizazi cha Mwafrika. Lakini wewe ukawa unakula vizuri, unalala vizuri, eh? You don't care about the next generation. Bana, hii ni ripoti ya MNAMBANAMBA. I'm just had to say this. Eh? Kama ulikuwa bado hujajua, sasa umejua. Mimi naitwa Abdi Millionaire aka MNAMBANAMBA. Please make sure unafanya kama nilivyokuambia, subscribe, unabonyeza ile button ya kengele ili mimi kuweza kunipa more access, more hyped up kuweza kuendelea kufanya hichi nachokifanya. Hongera sana kwa mama kwa kumkataa Bill Gates na foundation yake kwa hii chanjo ambayo inawafanya wanawake wasizae miaka 8. Na nyie wanawake, msapotini mama yetu, msapotini mama yetu kwa kumkataa Bill Gates kwa hii chanjo yake ya nyie kuto kuzaa miaka 8. Mimi naenda. Peace.